Karibuni wageni, karibuni. Asante sasa hivi. Salama. Mumeo nimemkuta sijui.
Mume wangu katoka kaenda Chamazi kwa mzazi zake.
Sasa kuna issue tuliongea kuhusu mpangaji. Kwa hiyo mpangaji ndio huyu hapa nimemleta. Yaani hapa yeye ipo kamili. Kwa hiyo kama kuna mikataba, kama wewe unahusika kuhusu mikataba nini, ana hela yake kila kitu. Ndio nimemleta hapa ili tumalizane. Kila mtu achukue chake. Yeye aingie, mpe chumba chake alafu sasa yeye. Kwa hiyo kila kitu kama anacho.
Haina shida, chumba kipo, kama hiyo hela ipo na chumba kipo.
Mume wangu. Halo. Uko wapi mume wangu? Uko bandarini? Una uhakika kweli uko bandarini mume wangu? Kweli uko bandarini? Haya, kama uko bandarini. Hapa ndo bandarini? Umeniambia kwamba uko bandarini na mpaka simu nimekupigia umeniambia uko bandarini. Hapa ndo bandarini?
Humu ndani ndio bandarini? Afu wewe malaya.
Wewe vipi wewe?
Wewe tulia.
Yaani mimi nikitoka unaingiza matoro.
Yaani wewe tulia.
Wewe unavyoondoka nyumbani unategemea nini hapa?
Acheni kwanza. Acheni kelele. Hebu acheni kelele.
Wewe umechanganyikiwa nini wewe?
Kwanza wewe mgoni na wewe mgoni. Ah, niambieni kama nyinyi wagoni. Nyinyi wagoni. Ah, biashara inafanyika ifanyiki? Maana mimi nakuja kufanya biashara inafanyika ifanyiki?
Sababu kuna biashara hapo nafikiri.
Wewe mwanaume utaenda kunieleza huko mbele.
Subiri basi kwanza.
Nisubiri nini? Nisubiri nini?
Begi langu la safari liko ndani sasa.
Unakusubiri hapa? Unasubiri wewe umetumwa uje kukaa hapo, umewasema namba uko bandarini. Wewe umesema uko bandarini?
Wote masuala gani kama hivyo?
Ah, twende. Hivyo hivyo. Twende hivyo.
Yaani wewe moja kwa moja mimi hapa nikitoka.
Maswala gani? Wewe mbona umekuja na
Kwanza nini wewe?
Boxer sasa ndo nini? Boxer ndo nini?
wewe umetoka wapi?
Boxer anakuja na boxer kwa ndili.
Yaani usiniambie kitu wa mwanaume.
Wewe vipi wewe? Yaani
Sasa nikwambie mdogo wangu, mimi siwezi nikakushauri uachane na mke wako. Jukumu la kumwacha mke wako unalo wewe mwenyewe. Kama kufumaniana, mmefumaniana wote wawili. Sitoweza kutoa kauli yangu mwachane, kwa ajili mimi nayajua mapenzi. Siku mbili tatu mnaweza mkarudiana, mimi nikaja nikaonekana mbaya. Ninachokuomba, tafuta sehemu yoyote uende ukakae siku mbili tatu ili hasira ziishe. Na imani ukirudi mtayaongea yataisha. Na kama makosa, wote mna makosa. Wewe umefumaniwa na yeye umemfumania.
Yule dada yangu kubwa ambacho kinaniumiza mimi, yaani mpaka sasa hivi nachanganyikiwa. Kinachoniumiza mimi, kwa nini kitanda changu amelala mwanamume mwingine?
Mdogo wangu, hayo yameshatokea, achana na hayo. Ndio maana nimekupa siku mbili tatu uende ukapumzike popote unapopajua wewe ili hasira ziishe. Ukirudi mtayaongea yataisha hayo. Mimi nimeshaongea hayo mdogo wangu, sina mengine.
Mimi nitakubalije sasa? Nitakubali vipi sasa? Yaani mimi chumba changu mimi hapa anaingia mwanamume mwingine, kitandani kwangu analala nini mwanamume mwingine. Haiwezi kubalika, haiwezi kubalika kabisa. Inakubalika vipi sasa? Alafu dada ile anachukua poa tu. Ah, mimi siwezi kukubali babu, siwezi kukubali.
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
Kwani sina kwetu?
Kwani jambo gani lisiloongeleka? Kama ni makosa, wewe umekosea kwa upande wako na mimi nimekosea. Kwani tushindwe kukaa na kuongea kama mke na mume?
Wewe umenikuta ndani na mwanaume? Au mimi nimekuta kule na mwanamke?
Ndio maana nikakwambiaje? Sijakataa kama kwa nimekosa. Kweli nimekukosea. Lakini tunaweza tukakaa tukaongea kama mke na mume tukayamaliza. Nini tatizo mke wangu?
Mimi tena ninyanyue mgongo nirudi tena ndani tuongee mimi na wewe. Kabisa, niache kazi zangu nije kuongea mimi na wewe. Siwezi kufanya kazi kama hiyo. Mimi nachokitaka talaka yangu. Sitaki tena. Kama umeshindwa kutoa talaka na ninaondoka. Itanifuata huko nyuma napoenda. Upo baba?
Nisikilize Asha. Rudi ndani.
Niache mtenge mimi. Utakuletea mambo senge
Asha, mimi msenge?
Ndio.
Yaani mimi nimeshakuwa msenge leo? Msenge.
Halo,
Halo.
naomba tukutane tunapokutanaga
Eh.
na maongezi, nataka tuongee mimi na wewe,
Eh.
na imani utafurahi maongezi yangu baina ya mimi na wewe tutapoongea.
Sawa. Nakuja.
Utanikuta mimi nishafika na kuomba uwai.
Hapo.
Nyumbani nishagombana na mume wangu. Atoe talaka, haisitoe talaka. Mimi ndo nishaondoka. Ndo sirudi tena kule nyumbani. Kwa hiyo mimi nimekuja kwako. Twende tukaishi wote mimi na wewe. Au unasemaje mpenzi wangu?
Hivi kichwa chako kina akili kweli? Nakuuliza wewe una akili?
Ningekuwa sina akili ningekufuata hapa au ningekupigia simu.
Kwa hiyo wewe umenipiga mimi simu tukutane, unaambia maneno ya kishenzi kama hayo, si ndio? Ukisikia kwambie nimegombana na familia yangu kwa ajili yako wewe. Eti mimi tena nije kuona wewe? Kitu hicho hakiwezekani. Siwezi kuona wewe. Alafu mimi hapa, yaani kuona wewe kulikuwa kama chombo cha starehe tu.
Unasema?
Yaani mimi hapa kuona wewe kulikuwa kama chombo cha starehe, kukutumia tu basi, lakini sina malengo na wewe.
Vipi baba?
Ah, ile ile yangu amani.
Kama kawaida. Amani.
Ah, vipi mwanangu?
Shwari mwanangu.
Jua
Dua nene mwanangu. Vipi?
ile ile mwanangu.
Kawaida tumpisha.
Bwana. Vipi?
Niambie mzee.
Kama kawaida mwanangu.
Makaa.
Kama kawa vipi nyumbani?
Unaona kama jinsi nilivyokupigia simu mara kwanza rafiki yangu. Mwanangu yake rafiki yangu.
Kweli.
Mwanangu dada nimekuja mara kwanza hapa naona kufuli nini mlinzi kasimama.
Ni kweli ndugu yangu. Unajua nilitoka nenda kati hapo, si unajua tena mambo ya mchuchu alinipigia simu vileto vya 2000.
Nice.
Eh, mwanangu.
Mwanangu, pindi nilipokuja hapa nilipokuwa na wewe hapa haupo, yule demu mwanangu sikapiga simu rafiki yangu. Yaani mwanangu eti anasema kwamba usi nini sijui nishadai talaka sina namna vipi sijui tuishi wote sijui vitu yake yote mwanangu eti atoke aje kuishi na mimi kweli rafiki yangu. Na mwenyewe kabisa anafahamu kabisa ndio neno ile timbwili ambalo lilotokea. Wakati mimi si unajua mwenyewe ile nimeweka pale ile chombo cha starehe tu. Tena atakuta yale mapenzi mwanangu, yani yeye hajui yani majanga ambayo yalotokea. Anataka kuishi na mimi na akili vizuri. Hajielewi. Mimi siwezi kuishi naye bwana.
Ila lakini ushauri alokupa dada ujue ni mzuri vile vile mwanangu. Dada ujue hajaongea ile kwa ajili ya nini? Yaani sio mbaya kitu ambacho amekishauri, hata mimi mwenyewe kwa akili yangu hiyo naona kama ni kitu sahihi. Vile vile hata ulipokuja kwangu mwanangu, mimi sioni umekuja kwa ubaya. Yupo katika hali ya matatizo.
Ni kweli mwanangu. Mimi sasa nimemuelewa. Pia nitamsikiliza, ni kwamba amesema kwamba nikae siku mbili siku tatu nisikilizie. Hamna shida, mimi nitasikilizia. Ila tu kama jinsi nilivyokuambia kwamba kidogo nipate sehemu ya kustay.
Mwanangu.
Nishakwambia kwenye simu.
Yaani hiyo imeisha, mimi na wewe mwanangu tumetoka mbali.
Nakubali.
Ah, wewe mwenyewe unajua mwanangu. Unamkumbuka yule mtu tulompata Sinza ile? Ah, tunakumbuka tulikopote bila mimi ningempata yule. Sema mwanangu nini? Twende tukale dongo mwanangu. Yaani hapa nje natoa dongo sasa hivi chapu.
Au sio?
Ishi.
Poa, hamna shida.
Poa, njoo ndani mwanangu.